Mpenzi mtazamaji, basi wakati kama huu tunapatana tena hapa ambapo kama unavyoona basi niko na mwimbaji hapa wa nyimbo za Injili. Leo basi amekuja hapa hususan katika swala nzima hili la kuweza kuzungumzia masuala ya mziki katika upande wa kake na katika upande pia wa kaunti hii na hata katika taifa lote kwa ujumla. Kwa hivyo kabla niendelee zaidi, ningependa uweze kujitambulisha, eh?
Ya, kwa majina kamili ni Rickman Kioko. Asanteni sana, mwimbaji wa nyimbo za Injili, County Taita Taveta County. Ya, na.
Unajua napenda hiyo furaha ndani ya kaunti. Unajisikiaje kuwa mwanamuziki hapa Taita Taveta lakini?
Najisikia vizuri kwa sababu nina uhakika kwamba nimeweza kumwakilisha Mungu kwa sababu tuko katika ministry, nimemwakilisha Mungu kwa njia ya uimbaji na kusambaza Injili kupitia uimbaji. Kwa hivyo najisikia vizuri kufanya kazi kwa sababu namfanyia Mungu na pia nawakilisha county ya Taita Taveta County. Kwa hivyo najisikia niko sawa kabisa. Yeah.
Unajisikia furaha kabisa kuimba hapa ndani ya Taita Taveta. Tukianzia hapo katika mziki wako wa Taita Taveta, wewe kwanza nakutambua umeanza mziki kitambo sana, lakini kile watu hawajui ni kwamba, sijui kama mimi ndo nitakuwa nimekosea, lakini kile watu hawajui ushaimba secular.
Yeah. Kweli kwa wale ambao wanatambua nilianza mbali.
Ulianzia mbali
Kwa wale walikuwa wanatambua, kama Rickman. Hiyo jina sikuondoa. Nilianza mbali 2004 ndo nilikuwa nimeanza kufanya secular music, ndo nilifanya recording yangu ya kwanza kabisa. Kwa hivyo nilifanya secular hadi 2010. Kwa hivyo 2010, yeah.
from 2004 mpaka 2010, miaka 6 hiyo na secular.
Miaka 6 secular. In fact hata nilikuwa nishafanya album nzima kabisa ambayo ilifanya vizuri sana katika hii kaunti ya Taita Taveta County. But Mungu alikuwa na mipango mingine, na baada ya kuitwa, kwa sababu nitasema ni mwito, kuimba gospel si kujitoa tu na kuingia katika kusema leo nitaanza kuimba gospel. Huwa ni mwito, na mwito huo hauwezi resist. Utajikuta unataka kufanya secular, lakini unasikia mguso mwingine ama mvuto ambao uko juu zaidi ya nini, zaidi ya vile ambao unafanya.
Zaidi ya
Kwa hivyo ni mwito, na kuanzia 2010 ndo nikaanza nyimbo yangu ya kwanza kabisa ambayo nilifanya hapa hapa tu sehemu za Voi, na mpaka sasa niko katika albamu ya pili hivi. Nishafanya albamu moja na hivi sasa ninaingia katika albamu ya pili. Kwa hivyo kuanzia sasa 2010 mpaka sasa, hiyo ni mwaka wa 10, naendelea kusambaza injili kupitia uimbaji.
Ni nini hicho haswa kiliweza kukufanya yani ukajipata unaimba gospel? Ilikuwaje kwaje? Hiyo turning point ndio tunataka kujua.
Okay, turning point. Ndio nitasema kwamba ni Mungu mwenyewe, kwa sababu yale maisha ama yale malengo nilikuwa nayo yalikuwa ni tofauti. Haswa mimi nitasema kwamba ile mziki nilikuwa naimba ilikuwa haina impact yote nzuri, positive impact kwa nini? Kwa jamii. Kwa hivyo hata nilipokuwa nimesikia mwito wa kuweza kuimba injili, nikasikia kwamba wakati naandika, unajua ndio maana nasema ilikuwa ni mwito, kwa sababu nikajikuta kwamba wakati nataka kuandika mziki najikuta kwamba naandika mziki wa nini? Wa injili. Nasikia kuweza kumtukuza Mungu, nasikia kwa sababu music inatakana itoke ndani ya moyo. Na hiyo ilitokana na baada ya kusoma ama kusoma Biblia. Niliposikia mwito kwanza, nilianza kujikuta kwamba nasoma maandiko. Na maandiko, kwa sababu kile kitu ambacho kinatoka ndani yako ni kile kitu ambacho umekiingiza. Kwa hivyo baada ya hapo maandiko ndio yakaanza kunilenga sasa, akaanza kunilengesha kwamba niweze kuandika nyimbo za injili. Kwa hivyo nikajikuta kwamba kila nikitaka kuandika nasikia nimtukuze Mwenyezi Mungu. Ndio nyimbo yangu ya kwanza inaitwa He's Got the Power. Hii nyimbo ilikuwa ni design ya country music. Yeah, nilijikuta tu nimeingia, nikajikuta tu He's Got the Power, nikasikia tu nimtukuze Mungu. Kwa hivyo mimi nitasema ni Mungu mwenyewe. Turning point yangu ni Mungu mwenyewe aliweza kunielewesha ama kunijulisha kwamba hii talanta amenipatia ni ya kuweza kumtukuza yeye, ni ya kuweza kuelimisha jamii na kuweza kuendelesha injili ili wengi waweze kumpokea. Kwa hivyo nitasema ilikuwa ni mwito, na hiyo ndio turning point yangu, nitasema kabisa ni Mungu mwenyewe alisababisha. Yeah.
Kwa hivyo since 2010 hadi sasa hivi ni miaka kama 10 hadi 2020. Umestick tu kwa gospel. Unaweza ukasemaje sasa hivi katika mziki wa Injili?
Mziki wa injili mimi nitasema kwa sasa naona umekuwa kwa kiwango cha juu, hata vile unapokelewa saizi, unapokelewa sana. Mimi nitasema unapokelewa sana kuliko nini. Ndio maana unaona hata wasanii wengi wa secular wanaona vile unapokelewa wengi, sasa unaona wanaanza kuingia, ya wanakuta wanaingia katika upande.
Wanakuja katika upande.
Kwa hivyo inapokelewa vizuri. Ndio unaona hata msanii watu mwingine wa secular akiimba tu kitu kama gospel, watu wanataka kusikia, kwa sababu ni times ambazo kila mtu anamhitaji Mungu. Na kama tunaimba gospel, Na uhakika ya kwamba tutakuwa in fact itakuwa kwamba tutaweza kubadilisha kaunti yetu, nchi na hata dunia nzima, kama wasanii wote watasema sasa leo tuimbe nini? Tuimbe Injili.
Aha.
Yeah.
Inaweza kuwa inapendeza zaidi. Sasa hivi wewe kama mwanamuziki wa nyimbo za Injili, tazama, unaona tuko na janga hili la corona bwana. Corona imekuwa tatizo zaidi.
Tatizo sana.
Sijui kama wewe mwanamuziki wa nyimbo za Injili unaogopa corona ama unaogopa kifo?
Kusema kweli, unajua sisi ni wanadamu, kuna uoga lazima uwe, lakini na uhakika kwa sababu ule uoga unakuaga kwa kila mwanadamu, lakini kwangu mimi nitasema kile kitu ninaogopa kabisa ni kufe kama siko ndani ya Kristo, kwa sababu nitakuwa sina matumaini, sina matumaini kabisa.
Kuna uoga. Aha, kweli utakuwa hauna matumaini,
Sasa hata corona ije nipige na niko ndani ya Kristo, na hakika kwamba sina wasiwasi, nitakuwa nina matumaini, hata nikilala nitakuwa niko mahali pema.
hauna wasiwasi.
Na basi kitu ambacho nitaweza pia niambia pia wenzangu, kwa sababu sio mimi peke yake, najua sasa uoga kila mahali, media inaonyesha mambo ambayo yanaendelea Italy, wapi, huku Kenya pia imetokea, na watu wanaangalia, wengine wanakuwa na uoga mwingi, wengine wana circulate mpaka uvumi, wengine inakuwa sasa kila mtu anakuwa katika hali ya uoga.
Aha.
Lakini tukifuata tu vile serikali imetuambia, kwa sababu ni mambo yametokea mahali kwingine, tufanye tu vile wamesema, kama ni kuosha mkono tuoshe mkono, tufanye tujisanitize vizuri, na tuwe na imani kwa Mungu, kwa sababu bila Mungu na hakika kwamba tutazidi kuwa katika hali ya hofu na watu wengi watakufa bila matumaini. Kwa hivyo langu nitasema tu sina uoga sana, sina uoga sana kwa sababu nina hakika kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na namtumikia yeye, na kando na hivyo ninatakana nipeane habari njema kwa wale ambao wana uoga.
Aha.
Kwa hivyo siwezi kuwa na uoga. Ndio posa katika kila jambo mimi nitakuwa tu na encourage watu kwamba corona iko ndio, lakini itapita. In fact,
Umekuwa unazungumzia kitu kizuri sana. Unajua umetaja neno tumaini pale, kakumbuka kwamba katika janga hili la corona itakuwa kidogo tu wapigie chorus ya kile kibao cha tumaini, wape matumaini kidogo tu.
yeah. Kuna kibao iko Tumaini. In fact ni kibao kipya, sijafanyia video.
Aha.
Yeah. Na chorus hiyo inatupatia moyo hivi: Nitaweka tumaini langu kwako Yesu, wewe u mwaminifu, hata dhoruba mawimbi yakinipiga, Yesu wewe ndiye ngome yangu. Nitaweka tumaini langu kwako Yesu, wewe u mwaminifu, hata dhoruba mawimbi yakinipiga, Yesu wewe ndiye ngome yangu.
Yaani hata hii dhoruba unajua ya corona, kwa Yesu hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Yeah, itapiga lakini itapita.
Itapita tu, tuko na imani kama Wakristo kwamba safari yetu sisi Mwenyezi Mungu ndo anaicontrol, yeye ndo kwa kucontrol. Aha, tukirudi sasa katika masuala yako ya mziki hapa, wakati tunaendelea kumalizia mazungumzo haya, tayari wewe sasa hivi umefanya mambo mengi sana, kibao cha Tumaini kimekuwa kinafanya vizuri, vibao ni vingi ambavyo umeweza kuvileta. Labda katika mikakati yako ya kuweza kuifikisha hii injili mbali zaidi, unakuwa unaweka mikakati gani kando na zile kazi zako za kila siku?
Mikakati ambayo niko nayo ni ya kuweza kufikisha hizi nyimbo ziweze kufikia watu wengi, na kitu ambacho challenge kubwa ni marketing, na hiyo mikakati saizi ndo niko nayo, kwa sababu unaweza kuwa na mziki mzuri lakini bila njia ya kuimarket, bila kufanya video nzuri itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo mikakati ambayo niko nayo kwanza ni kufanya niko na audio zingine ambazo ziko njiani, na kuna video pia na plan kushoot, na kitu ambacho naona kitaweza kusaidia haswa hii ministry iweze kwenda mbele ni kushikana haswa na pia producers ambao wanafanya kazi nzuri, na pia social medias niweze pia, hiyo ndio mkakati niko nayo, niweze pia kutembea katika social media platform zote, kwa sababu saa hizi kila kitu ni digital. Itakuwa ni vyema, kwa sababu hiyo ndio njia nzuri ya kuweza kufikisha kila mtu ujumbe. Sababu saa hizi kwa sasa nimeona hata CDs kuuza inakuwa ni kazi, lakini kwenye social media unakuta ni rahisi sana kusambaza mziki. Kwa hivyo mkakati niko nayo ni kufanya kazi zingine nzuri, Na maombi kwa wingi, kwa sababu hizi kazi imekuja kundoa muziki ya gospel, tukiandika bila roho mwenyewe mara nyingi ndio maana unakuta wasanii, unakuta mtu anasema anaimba gospel, lakini unasikia lyrics ama ukisikia ujumbe unakuwa ni ujumbe ambao sio. Kwa hivyo mkakati pia mwingine huko ni wa kudumu katika nini, katika neno, kwa sababu hapo ndio naweza kupata nguvu ya kuweza kuandika mziki mzuri, mziki ambao utakupatia matumaini, mziki ambao utaweza kutuelimisha na kutuleta karibu na Mungu. Yeah.
Na pia wakati tunaendelea kumalizia basi natambua kwamba sasa hivi wewe kama artist unazidi kuliombea taifa katika janga hili la corona. Kabla uweze kutupatia social media platform yako tutakupata vipi? Ningependa tu uweze kutoa ujumbe mzuri sana kwa Wakristo wote, kwa watu wote wa Kenya, hata ulimwengu mzima ambao wanatufuatilia haswa kuhusiana na janga hili la corona.
Kwanza labda ni ujumbe tu kwa taifa, ni kwamba kile kitu nitawaambia kwamba be positive. Kuwa positive ya kwamba yote yanawezekana, kuwa positive ya kwamba Mungu peke yake ndo atatuwezesha kutokana kwa hili janga. Na kitu kikubwa zaidi ni maombi. Kila mahali ambapo tupo tuangalie, kwa sababu janga hili linakaa limegonga ulimwengu mzima, na Mungu yuko pale juu anaona, na kama anaona yeye pia anasikia. Na anasema kwamba sisi watu wake tukijinyenyekeza na tukiomba, anasema kwamba atatusikia katika kiti chake cha enzi, na ataweza kufanya nini? Ataweza kututibu ama kutuponya katika magonjwa yetu. Kwa hivyo sisi letu, in fact mimi naona kwanza sasa hii percentage kubwa watu wamekuwa humbled, watu wengi sana wamekuwa humbled. Unaona kila mahali watu wameingia, watu wanaomba, watu wananyenyekea, watu wanafunga, kwa sababu tumeona kwamba tumaini liko kwa nani? Liko kwa Mungu peke yake. Kwa hivyo tusiwe na hofu, tusiwe na hofu, tuweze kumwamini Mungu atatuepusha katika hili janga, na zaidi ya yote tuweze kusalimisha kwa Mungu, kwa sababu bila hivyo janga litakuja, kwa sababu janga liwe lipo, lazima kuna wale ambao watapatikana nalo. Linaweza nipata hata mimi mwenyewe, lakini likinipata nitakuwa wapi siku ya leo? Likinipata either likiniangusha ama nikisimama nitakuwa wapi? Tumaini liko kwa Mungu peke yake. Na mwisho kabisa kunipata katika platform zangu, ukiingia YouTube nyimbo zangu utazipata pale, mpaka zile latest kabisa ziko hapa.
Wanatafuta Rickman Kioko.
Rickman Kioko. Yeah, Rickman Kioko. Hapo ndo utaweza nipata kwa YouTube, kwa Facebook pia ni Rickman Kioko, Instagram Rickman Kioko, Twitter pia Rickman Kioko.
Hiyo ndio inatumika katika akaunti zote.
Yeah, hiyo ndo zote kabisa. Unaweza pata pale. Pia mdundo.com unaweza pata nyimbo zangu pale uweze kudownload. Niko na nyimbo nyingi sana pale, karibia 10. Mdundo.com unaweza ingia pale mdundo.com Rickman Kioko pia download nyimbo. Eza nyimbo hizo zitakubariki na hakika kwamba kila nyimbo iko na ujumbe wake ambao utakuleta karibu na Mungu. Yeah.
Napenda sana jinsi unavyojituma katika shughuli zako za kila siku kuhakikisha kwamba mziki wa Injili unazidi kusonga mbele. Na sisi hapa tupende kusema kwamba tunakutakia kila laheri katika mziki wa kwako, na tuzidi tu kuliombea taifa katika janga hili la corona. Wewe kama mwanamuziki natambua unajituma vilivyo kama ulivyosema pale, ili mradi tu kuna siku moja by the way itafika tu tuweze kusema lakini corona nayo ilikuwa. Kuna wakati tutaweza kusema hivyo, si sasa, lakini Mungu anajua ni wakati gani itafikia time tuseme corona ilikuwa.
Yeah. Kabisa.
Kwa kumwamini Mwenyezi Mungu tu. Tunakutakia kila laheri katika shughuli zako za kila siku.
Asante sana kaka, asante sana. Na nitasema kwamba Mungu abariki, pia bariki kituo hiki, kwa sababu pia ninaona vile jinsi watu wengi wanazidi kuhamasishwa kupitia kituo hiki. Kwa hivyo Mungu abariki sana kituo hiki cha TV na kiweze kuexpand zaidi. Yeah.
Amina, amina kabisa kaka. Cut.